Ufakiri nao wakati mwingine ni tatizo. Uislamu haupendi watu wawe maskini bwana, asikwambie mtu yoyote, kwa sababu umaskini nao una matatizo. Ipo hadithi moja ya Mtume salamu ina mjadala, inasema kada alfaqru an yakuna kufra, umasikini nao umekaribia kuwa ukafiri, kwa sababu ukishakuwa maskini mara unakufuru. Tumeelewana vizuri hapo? Wako watu wanakufuru kwa sababu ya kutoka kwenye nini? Wanataka kutoka kwenye umaskini. Kuna watu wanauza miili yao kwa sababu ya kutaka kutoka kwenye nini? Kwenye umaskini. Wanafanya madhambi kwa sababu ya kutoka kwenye umaskini. Basi umaskini wenye kusaulisha majukumu, au ghina mutghia, au utajiri wenye kutovusha adabu, kumtovua adabu mtu kwamba kapata anakuwa hana adabu tena, kwa sababu ana kila kitu, mali, cheo, heshima vinamharibu. Anataka kuzini na wake za watu kwa sababu yeye ana nini? Ana fedha. Yuko jamaa mmoja alikuwa mke wake kwenye kampuni fulani ni secretary, ikawa yule bosi anamchukua anarudi naye time anazotaka. Watu wakawa wanamwambia, bwana we, hizo si kazi nyingine tena. Asema, ah, si ndo maskini anamlipa mshahara mzuri. Aya, tatizo hilo. Kisha kuwa dayuthi huyo. Anamlipa kweli mshahara mzuri kwa kazi ipi? Lakini ile ya usekretari inajulikana na hizi nyingine za usiku. Ghina mutghia. Na wasisakamwe matajiri tu, hata viongozi pia kwa madaraka wanafika mahala, madaraka nao ni utajiri pia. Unaweza kuwa utajiri wa amri, unasema linakuwa, watu wanatekeleza, wanakuogopa. Unatumia cheo chako kwa kutovuka, unafanya utovu wa adabu. Na heshima unaopewa na jamii, hata hizi zetu sisi za ushehe, wakati mwingine watu akishapewa heshima anakuwa hana adabu. Watu wanakuheshimu, wanakuthamini, halafu wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Iwe nini sasa tatizo? Ukiheshimiwa na wewe jiheshimu, ukithaminiwa na wewe thamini watu. Usimdhalilishe anayekuthamini, wala usijisahau. Kila wakati sema na nafsi yako. Hayo yote nayo ni changamoto kubwa. Au maradhan mufsidan, au maradhi yenye kuharibu, yanamharibia mtu kila kitu. Kuna maradhi ya akili, kuna maradhi ya mwili, kuna maradhi ya kila aina yanayoharibu. Mwenyezi Mungu inshallah tukinge nayo. Au haraman mufnidan, au uzee wenye kuondoa akili. Uzee wenye kuondoa akili. Fanad manake ni mtu ambaye hana akili, kama alivyosema kule baba yao kina Yusuf akasema, inni la ajidu riha Yusufa laula an tufanniduni, mimi naipata harufu ya Yusuf hivi sasa ingawa mtanambia mwehu. Nikikwambia nivyo, we baba Yusuf kesha kufa siku chungu nzima kaliwa na mbwa mwitu, unatolea habari hizi, we mwehu tufanniduni, mtanivunja hoja yangu, mtanambia mwehu, umeshazeeka we, una akili za uzee hizo. Sasa uzee huu nao mbaya sana, uzee ambao unasahau mpaka jina lako. Unaweza we nani? Ngoja nijaribu kukumbuka. Nakumbuka nimeandika mahala, mimi naitwa Sheikh Saleh. Do, uzee huo mbaya. Tumefahamiana eh? Uzee unafika mahala sasa kumbukumbu zimepotea, unafanya mambo ya ajabu. Au mautan mujhizan, au mauti yenye kuangamiza ya mabaya mabaya, yani kufa mauti mabaya, umekatika kichwa mbali, mguu mbali, shingo mbali, unazikwa kwa kushonwa. Wako watu wanashonwa viungo vyake ili azikwe. Hayo ni mauti mabaya, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Kukatika katika vipande vipande, au ndo yale ya kusema sijui ulionekana mkono mahala ukazikwa wa Sharifu, kuliko kaburi ile ambayo ati ni mkono wa Sharifu umezikwa. Watu wanakwenda wakitabaruku, unajua bingafle kaburi lile, wanasema ni mkono wa Sharifu ulikotikana eh? Haya, wengine wanasema sijui kichwa chake kimepatikana wapi, sijui mguu wake umepatikana wapi, mambo namna hii. Au dajjala, au mtatanishi. Dajjali na mtafsiri mtatanishi, ambiguous. Dajjal ambiguous, mtatanishi. Kwa sababu neno Dijla ni mto, ad-Dijla wal Furat, na mto huu Dijla au unaitwa Tigris, Ni mto ambao unatatanisha, mara maji yake yanakuwa ya chumvi, mara maji yake yanakuwa nini? Matamu. Kwa hivyo dajala manake ni kitu kinatatanisha, hakina hali moja, mara kinakuja kizuri, mara kinakuja kibaya. Kuna sehemu kule Pemba kuna kisima kinakuja kwa maji ya chumvi, alafu kinakuja kwa maji matamu. Kiko wapi? Matale. Nani anakikumbuka? Kiko sehemu ile ya kwenda ya kutoka, ukishatoka Mtwahaliwa unakwenda moja kwa moja kule kwa Mkanyageni kule. Kuna sehemu, kuna kisiwa kule, kuna kisima kule cha maji, lakini mwamba wake umepita baharini, umetoboka. Maji yakijaa, yale maji ya bahari yanapenya kwenye tundu ile mwamba, yanachanganyika, haya maji yanakuwa chumvi. Maji yakikupwa, yakimalizika chumvi yanakuwa matamu. Wa bi'rin mu'attalin wa qasrin mashidi. Ndio huko huko kutoka Shidi. Mnapojua Shidi, wewe unapojua Shidi, unaposikia tu wewe wa kaskazini si wa kusini. Huko huko kiko kisima cha namna hiyo. Mara maji chumvi, mara maji matamu. Na zamani watu wakaenda kutabaruku, ndio watu wetu walivyo tena. Wakishaona kitu si cha kawaida, mara wanaamini kitu. Kwa hivyo kutatanisha. Dajjali ni mtatanishi. Mtatanishi anakuja katika sura ya wema, kumbe mbaya. Na wewe unaweza kumfikiri mwema, kumbe ni mbaya. Kuna maneno mengi kuhusu Masihi Dajjal, lakini kubwa ni ile dhana yenyewe ya Dajjal. Dajjal manake mtatanishi, anakaa katika sura ya kheri, kumbe ni mtu wa shari. Huyu ndo fasharru ghaibin, ndo mbaya asiyekuwepo, yuntadharu, anayengojewa. Au saata, au saa ya kiyama. Fasaatu adha, basi saa ya kiyama ina ujanja zaidi. Adha ina ujanja zaidi. Kwa nini? Kwa sababu itakujieni mmeshtukiziwa, hamjui. Yaqulu linsanu yawma idhin aina almafar, na kule idha zulzilat alardu zilzalaha wa akhrajat alardu athqala wa qala alinsanu ma laha yawma idhin tuhadithu akhbaraha. Kwa hivyo kiyama kwa mtu ambaye hana mazingatio kitamtatanisha, atashangaa kuna nini leo, mbona mambo yamefadhaika. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, na mengine wa idha alhushu hushirat, na mambo kama hayo. Wa amar, na hichi kiyama ndio kichungu zaidi kuliko mengine yote. Amar inatoka neno muru hiyo, Na kule bali saatu adha wa amar, sura gani? Suratu Qamari ndio. Iqtarabat saatu wanshaqqal qamar, iko wasaatu adha wa amar, bali saatu maw'iduhum wasaatu adha wa amar. Rawahu Tirmidhi, kaipokea Tirmidhi, wa qala hadithun hasan, akasema hadithi nzuri. Nimekwambia hadithi hii ni mbirimbi, umezaa mpaka kwenye shina. Umeona mna vipengele vingi kweli, na kama unaamua kuifanya hadithi hii kuwa ni khutba, utachambua vitu vingi sana, kimoja baada ya kingine, na kila kimoja kina maelezo yake. Athaminu, hadithi ya 8, na ndio nafunga mlango huu. Anhu, kutoka kwake tena yule Nabii Hurairah radhiallahu anhu, anna Rasul sallam qala, Mtume sallam kasema, yauma Khaybar, siku ya vita vya Khaybar. Na Khaybar tumesema ni sehemu katika Saudi Arabia iliyokuwa ikikaliwa sana na wana wa Israeli, hasa makabila ya Banu Nadhir, Banu Qainuqa na Banu Quraidha, na ni ardhi yenye rutuba sana, waliimarisha kweli. Lakini baada ya wao kushirikiana na makafiri kutaka kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam akashinda katika vita vya Khandaq na Ahzab, akaamua kwenda kupambana nao na kuwatoa, kwa sababu ishakuwa ni watu wafitinishaji na waleta choko choko choko, wakaondolewa huko Khaybar, na ardhi yake ikaingia kwenye mikono ya Waislamu, ikagawiwa ngawira, na ni ardhi yenye rutuba kweli, ina mitende, mizabibu, chemchem na mambo kama hayo. Khaybar.